Taarifa ambayo tunayo hivi sasa kuhusiana na klabu ya Young Africans ni taarifa ambayo kiukweli zina huzuni na zimebeba majonzi mazito sana na makubwa kwa vipenzi pamoja na mashabiki wote wa klabu ya Young Africans. Kabla hatujaendelea mbele katika kukusomea na kukuchambulia zaidi haya ambayo tumeweza kuyapata leo hapa mezani kwetu, nikukumbushe wewe ambaye bado hujakuwa mwanafamilia mwenzetu, ili usipitwe na kupata habari zote kemkem za michezo na burudani, tumia sekunde hizi mbili tatu kuweza kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kuturn on notification. Maana yake ni kugusa alama mbili za kengele hapo chini baada ya kugusa neno subscribe. Ukishafanya hivyo tayari kwa asilimia zote utakuwa umejiunga na familia yetu na hautaachwa na habari na trending zote za michezo zinazoendelea kila siku. Sasa nikwambie tu kwamba klabu ya Young Africans hivi sasa ipo katika wakati mgumu sana na inapitia wakati ambao kiukweli hauna furaha ndani yake. Yote haya ni kutokana na kutofanikiwa kufuzu kwenda kwenye robo fainali za CAF. Sasa jambo hili pia limeweza kuonekana kuwaumiza sana baadhi ya fans huko kwenye mitandao ya kijamii. Mashabiki na wanayanga wote kwa sasa hawana furaha tena, hasa ukizingatia timu ya Simba hiyo inaendelea kutusua zaidi kimataifa. Na kinachokera zaidi ni mashabiki jinsi ambavyo wamekuwa wakiiponda timu ya Young Africans kwa kusema kwamba timu nyinginezo kama Simba ni timu ambazo siku zote ndio zina nafasi kubwa sana na imezoeleka na inajua na inafahamu vizuri kuicheza michezo ya kimataifa zaidi, sio timu ya Young Africans ambayo imeishia katikati. Wengi wanasema Yanga wameponyea ponyea kwenye tundu la sindano. Ukitazama vizuri uchambuzi wa ule mchezo ambao Young Africans waweza kucheza na MC Alger, ni mchezo ambao ulikuwa kiukweli wameushika kwa asilimia zote Young Africans, isipokuwa hakukuwa na mahesabu makali pamoja na mipangilio mizuri ya wachezaji, yani kimaanisha forward line kule kuhakikisha kwamba wana penetrate, na Waarabu walikaa vyema kuhakikisha kwamba wanazuia, yani wamepaki basi kule nyuma kwenye backline kuhakikisha kwamba hakuna mwana Yanga yoyote atakayepita pale kwenda kuwapiga goli, na hiyo ndio ilikuwa falsafa yao pekee, kwa sababu ukitazama namna ambavyo Yanga walivyokuwa wakikaba kwa pamoja na jinsi ambavyo Yanga walivyokuwa wakiutaka ule mchezo, kiukweli ilikuwa sio kawaida kuweza kuupoteza. Wengi walikuwa tayari wameshapitisha kwa asilimia zote kwamba Yanga ni lazima ule mchezo angeweza kushinda na kuchukua pointi zake za msingi kabisa na kuendelea mbele na michuano, lakini bado ikawa ni ngumu sana kwa upande wao. Sasa mimi nikukumbushe kwamba wewe shabiki hujajiunga nasi hapa, subscribe, lakini pia kulike.